Msafara wa M-Pesa Sokoni ulitua katika kitovu cha kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa ziara ya kwanza kabisa eneo hilo, ukizuru maeneo ya Chebara, Cheptongei, Kimnai, Kapcherop na Moiben. Kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imeandaa ziara hii kwa lengo la kuwafikia wateja wake kwa ushirikiano na vituo vya Radio Citizen na Chamgei FM vinavyomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za M-Pesa nchini.
Milima na mabonde ya kupendeza ya Marakwet yaliukaribisha msafara wa M-Pesa Sokoni katika masoko ya eneo hilo, wenyeji wakiungoja kwa hamu na gamu.
Siku moja nimeenda Nyahururu nikakwama. Baada ya kukwama ikapatikana sasa siwezi rudi huku na siwezi kupata vile naweza rudi. Ikawa nifanye mambo na kufuliza. Nikakufuliza mara hiyo hiyo ndio hiyo transport imepatikana.
We are also here to educate our customers and tell them more about the products and services that we have, both for individual customers and for business customers. We've walked the journey with them, and now we want to walk the entire journey in terms of financial health.
Watangazaji wa Radio Citizen na Chamgei FM waliongoza ujumbe wa M-Pesa Sokoni kwa wateja kwa ari yao ya kudumu na huduma hiyo kwa miaka 18, huku Safaricom ikiahidi kwamba M-Pesa itaendelea kuwa mstari wa mbele katika kuinua jamii kiuchumi.
Pia tumeweza kukutana na customers wengi sana ambao walijitokeza kwa wingi kwa sababu ya Safaricom M-Pesa ikiwa inasherehekea miaka 18.
Katika muktadha huo huo wa sherehe, afisa mkuu wa Safaricom Peter Ndegwa amezindua awamu ya saba ya mpango wa Ndoto Zetu. Amezindua awamu ya saba ya Ndoto Zetu jijini Eldoret, shughuli inayolenga kuimarisha maisha ya jamii kupitia elimu na afya. Katika awamu hii, Safaricom imewekeza shilingi milioni 100 na kufikia sasa jumla ya shilingi milioni 600 zimetumika tangu mpango huu uzinduliwe. Mpaka sasa miradi 1820 imetekelezwa na zaidi ya Wakenya milioni 3 wamenufaika kote nchini.
Ndoto Zetu is a program which belongs to the community, so we open it up every year. The community applies to get sponsorship for small projects that benefit their own community, and then we help the community actually fulfill that dream.
Uhondo huu wa M-Pesa unalenga kufika pembe zote za nchi kusherehekea mchango wa M-Pesa katika jamii. Kesho msafara unafululiza hadi kaunti ya Nandi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kapcherop, Elgeyo Marakwet.